Yes.
Jamani, sisi tunaibiwa.
Tena hata nyie mashabiki mnaibiwa. Tuna maana gani? Kuna watu jamani mitandaoni wanatumia accounts kwa kupitia majina yetu, especially kwa King'amuzi. Hana account hata hiyo. Sio Instagram, sio TikTok, sio Facebook, sio Twitter, sio YouTube. Jina la King'amuzi hakuna account. Sasa kinachotokea, watu wana download video zetu wanaposti kwenye accounts wanazojiita King'amuzi. Kuna huyu hapa mchizi, wengi wanaamini kwamba hii account hiyo nitaiweka hapo na ninaiweka. Watu wanaamini kwamba hii account ni ya King'amuzi. Jamani, hii account sio ya King'amuzi. Iko hivi, kwa nini nimekuja kukemea? Kuna watu wanatamanigi mimi kumtumia King'amuzi hela. Sasa kwa sababu ana mshikaji account, mtu anakuwa mzito kutuma akitegemea labda mimi nitaila au hichi kiasi ninachokituma nataka kimkute mlengwa mwenyewe King'amuzi bila Rascol kugusa, asitume. Akatuma kwenye hizi account za namna hii. Narudia, King'amuzi hana account. Natamani sana hii account iblokiwe kwa sababu wengi wanakuja DM wanasema oya, King'amuzi hana account, sio ya kwake. King'amuzi hana account TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, Twitter. Hana account popote pale. Ukimtaka King'amuzi yupo kwenye account za Rascol. Kwa maana hiyo King'amuzi na Rascol ni kitu hichi, ndio maana hatujagawanya na inatuiaga ngumu kucontrol account nyingi nyingi, kwa sababu King'amuzi yeye mwenyewe hana uwezo wa kumiliki account. Ni sawa sawa tu nifungue account nyingine niite King'amuzi alafu bado still naioperate mimi. Ndio maana hana account, sababu ni hiyo ya kiufundi. Nina imani akatapokuja kukaa vizuri, kujielewa vizuri, hata tukisema tufungue account tumkabidhi yeye simu. Sasa hivi hata tukimpa simu anamuibia hizo simu. Jamani, King'amuzi hana account, tunawaombeni msizifollow. Kama mna follow, followni kwa mapenzi yenu, lakini mtambue kabisa hawa ama hizi account sio walengwa. TikTok tuna account hizi Rascomedy na Rascomedy Mdudu. Bas, nje na hapo hao ni watu tu wamejiongeza, na inatuuma sana kwa sababu tunatumia muda mwingi, akili nyingi ku create vitu. Kuna mtu kakaa tu ndani kwake anachukua kazi za mtu anaweka kwake. Huwezi kuelewa hayo maumivu kama ufanye hivi vitu, lakini inauma kwamba mtu li account lake linakuja kuwa likubwa kwa kupitia mgongo wa mtu, inakuwa ni noma wanangu, tunapata tabu kusema ukweli. Tutake action kwenye hizi account, especially hapa, kwa sababu nilimcheki ili afute, lakini hakufanya hivyo. Kwa maana yeye ni mjanja kuliko. Kwa mapenzi mashabiki, tukaripoti hiyo account. Baba na kusema
Tukaripoti baba.